Na waziri wa maji, na waziri wa maji amesema na naibu waziri naibu katibu mkuu kamweka kwa pani, wamekuja naye Injinia Luhemeja, wako kamili kamili kusikiliza shida za wananchi na wachukue wakatekeleze. Lakini pia niko na manaibu waziri, niko na naibu waziri wa utalii, mali asili na utalii, Mere Masanja yuko hapa, naye yuko kusikiliza shida za wananchi. Niko na waziri wenu vijana, ajira na mambo yote, yuko hapa naye amekuja kusikiliza shida zenu. Buchosa oye! Sengerema oye! Haya, sasa tumewasikia wabunge, tumesikia na ufafanuzi, shida zilizobaki tunakwenda kuzifanyia kazi. Lakini waambie wananchi, nawashukuru. Nawashukuru sana kwa mapokezi haya makubwa katika eneo hili. Nawashukuru sana. Na hii ni ishara ya kuja kusema mama asante. Lakini nawashukuru sana vijana wangu wa bodaboda. Bodaboda oye! Yaani mlipokuwa mnakuja na watizama mmependeza kweli kweli. Sasa niwaambie hivi, idadi mliokuja hapa najua sio wote, lakini nitakapokuja tena mwe mara mbili au mara tatu ya mlivyokuja leo. Kama kuna mambo yanawahusu, waambieni wabunge wenu, nitayatekeleza. Haya, kuna shida hapa, watu wangu wakusanye mabango, kesi ya minara, sijui kesi ya nini, kusanyeni hayo mabango, tutakwenda kuyafanyia kazi. Haya, jengine wabunge wamesema hapa kwamba mama, sisi huku kazi zinaendelea, maendeleo yanazunguka kama gurudumu la gari. Sasa huu ni urithi nilioachiwa. Kakaangu alipoitwa na Mungu aliniachia katika mipango yetu tuliyokuwa tukipanga, kuna mambo mengi ambayo aliyaacha, lakini nikaona ana mambo mengi sana kuhusu Buchosa na upande huu, kuanzia Mwanza wapi wapi na upande huu. Nikasoma mambo mengi, niona kwenye wino mwekundu Buchosa Sengerema, Buchosa Sengerema, Buchosa Sengerema. Nikajiuliza huko kuna nini? Nikakuta kwamba mambo yalikuwa hayajafika. Nikasema sasa tutapeleka mambo Buchosa Sengerema kama jinsi nilivyoyakuta kwenye mafaili, na hichi ndicho kinachofanyika. Lakini nikajua pia kwamba mambo yale yamewekwa kwa yeye, ilikuwa huku ni ukweni kumbe. Sasa kama yeye kaka kulikuwa ukweni, na mimi wifi kutakuwa wapi? Sasa mtu anatupa ukweni, hawezi kutupa ukweni, si ndio? Hasa wananchi, ni waahidi tutaendelea kufanya kazi kwa ajili yenu. Asanteni sana. Na hapa nataka niteremke kidogo, maana mkwe nimemuona katulia pale kwenye kibanda. Nataka nende nikasalimie. Na hiyo ndiyo heshima ya ukwe, si ndio? Haya, sasa mniruhusu niteremke nikasalimie mkwe, alafu mnipe ruhusa niondoke. Nawashukuru sana wananchi, asanteni sana. Asante sana.
Oh, Dr. Samia mama, oh. Mwenyekiti wa chama huyo huyo. Dr. Samia mama, oh. Mwenyekiti wa chama huyo huyo. Dr. Samia, twende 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 twende, kazi iendelee.
Anaupiga mwingi mwenyekiti wetu.
Sifwangaya, twende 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 twende, kazi iendelee.
Anaupiga mwingi rais wetu.
Oh, Dr. Samia mama, oh.
Anaupiga mwingi rais wetu.
Oh, mwenyekiti wa chama huyo
Anaupiga mwingi mwenyekiti wetu.
Sifwangaya, twende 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 twende, kazi iendelee.
Anaupiga mwingi amiri jeshi.
Dr. Samia, twende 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 twende, kazi iendelee.
Anaupiga mwingi rais wetu.
Narushwa
Twende twende. Twende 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 twende. Chifongaya. Huyo nani? Mama. Nani? Mwenyekiti wa chama. Nani? Dr. Samia, rais wa Tanzania. Kazi iendelee. Kushoto kulia, kushoto